Safi kabisa bana, mambo vipi? Karibu niweze kukupasha hapa nchini. Mambo ni ya moto kweli kweli, mambo yameweza kuchemka jijini Nairobi. Maandamano yameweza kushuhudiwa, maandamano makali, maandamano duru mbili. Maandamano ya kwanza yameweza kuandaliwa Nairobi CBD na maandamano mengine yakaweza kuandaliwa upande wa Lang'ata constituency yake Mheshimiwa Jalango ambaye aliweza kufukuzwa kutoka kwa chama cha ODM baada ya kuweza kukimbia kuelekea Ikulu Kuu na kuweza kuamua kuchapa kazi naye Rais William Samoei Ruto, kisha akaweza kumsaliti Mheshimiwa Raila Amolo Odinga in the name kwamba ameenda kutafuta maendeleo, lakini maendeleo yenyewe hamna. Karibu niweze kukupakulia na kuweza kukupasha kila kitu ambacho kimeweza kutokea. Nataka tuweze kuvalia masuala haya mawili njuga, alafu tuweze kuyaelewa zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle. Kama unajua tai, bila shaka unajua Eagle 8. Kila ambacho nakuomba, kama haujaweza kupiga subscription, tafadhali tekeleza hilo, kwa sababu katika mkono wako wa kulia wanakuambia kwamba subscribe, alafu uweze kuturn on notification bell. Mkono wa kushoto kuna penya ambapo wanakuambia kwamba tafadhali like, tekeleza hilo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba maandamano yameweza kushuhudiwa jijini Nairobi, tafadhali share kuelekea kwa watu wengi waweze kujua kila ambacho kimeweza kutukia. Kanda hapa zina moto, moto ambao umeweza kuwashwa kwa barabara. Lakini kwanza kabisa, aha, mambo ni ya moto kweli. Safi kabisa. Happening now in Nairobi CBD as fresh demonstrations break out with cars forced to stop to give away to the procession of protesters who were marching while chanting after they were sent away from work. Bila shaka mtazamaji wangu, hakuna kitu kibaya kipindi ambapo umeweza kuaga watoto wako kutoka kwa nyumba, maybe umeweza kuaga mzee wako ama umeweza kumuaga mke wako pamoja na watoto wako kwamba unaelekea kazini. Wanajua kwamba baba ama mama ameweza kuelekea kazini, mwisho wa mwezi ama mwisho wa kuisha, mwisho wa siku analeta kijikaratasi kikiwa maybe kimebeba mkate ndani, unga umeweza kusiaga, alafu unakuta kwamba mtu yule ambaye alikuwa ameiaga familia yake anaelekea kazini, anafika kwenye mahala pake pa kazi anafukuzwa. Hicho ndicho kitu ambacho mtazamaji wangu ni kibaya zaidi kwa hii dunia. Sasa pale Nairobi, kuna wafanyakazi ambao walikuwa hired na utawala wa Nairobi wakiwa wanashirikiana na Bwana Ruto, kwa sababu jiji la Nairobi ndipo makazi pa State House, ndipo makazi pa Parliament, ndipo makazi pa Supreme Court, ndipo makazi ya KICC, mahala ambapo tuliweza kuona lile kongamano la tabia nchi liliweza kuandaliwa. Hivyo basi wafanyakazi wakaweza kuwa hired ama wakaweza kuajiriwa kibarua ili waweze kusafisha mji, lakini wameweza kuamka siku ya Jumatano tarehe 20 Septemba, wakaweza kuambiwa kwamba kibarua chenu kimeota nyasi. Sikiliza. The video shared by blogger Abuga Makori shows the protesters in their large numbers marching in the middle of the road while chanting. It is reported that they are demonstrating or they were demonstrating after being sent away from work. They were reportedly recruited last week to help mitigate possible El Nino damage. A bag after a few days. They have been dismissed by the county government of Nairobi led by Governor Sakaja. Unanielewa? Ndio kitu ambacho nimeweza kukuambia mtazamaji wangu. Uwezi ukaaga familia yako kwamba unaelekea kazini, wanategemea uweze kuwaleta kitu ama mwisho wa mwezi, kwa sababu leo ni date 20 ya zimesalia siku chache hata watu waanze kupokea mishahara hapa nchini, alafu familia yako inategemea kwamba uweze kupata first salary. Unasikia walikuwa hired the other week, first salary, uweze kuwachukulia hata kitu kidogo nyumbani, alafu unafika kazini unafutwa. Hii serikali ambayo inashirikiana ya Nairobi County ya Sakaja ambayo ni ya UDA ambayo ikishirikiana na Bwana William Samoei Ruto, wao ndio walikuwa wanaimba kwamba watapeana ajira kuelekea kwa vijana. Ajira hiyo iko wapi? Wamepewa alafu wameweza kufutwa bila sababu.
Sio eti ni mtu mmoja, wawili, watatu, watu zaidi ya 50 walikuwa wanaimba wanaandamana kwa sababu wamekwisha fukuzwa. Walikuwa wamepewa ajira waende washughulikie masuala ya kuweza kuandaa taifa kwa minajili ya El Nino, angalau kuweza kufukua mitaro, kuweza kufukua inaitwa karbat, samahani, hapa penye maji yanapita, naam, waweze kufukua ili sehemu zile ama shimo zile maji haya ya taka ambayo yanakimbia kando kando ya barabara yapite nywe bila ya kukwama. Sasa unaona wameweza kuachishwa kibarua hicho. Blogger huyu ambaye aliweza kushare kitu hicho aliweza kusema kwamba Nairobi County workers demonstrating after being sent away from work. They were recruited last week to help mitigate possible El Nino damage, but a few days they have been dismissed by government of Sakaja. Earlier today, workers at Lang'ata Cemetery also downed their tools. Anyway, tutakuja hayo ya makaburi. Wacha kwanza tushughulikie hili. Nairobi County hiyo tumeshaona, mtazamaji wangu aliweza kusema hilo. These demonstrations also came a few hours after another demonstrations were also reported in Nairobi. Sasa hii ndio ile serikali ambayo ilikuwa inasema kwamba vijana wote ambao hawana kazi hapa nchini watapewa, kwa sababu serikali kuu yake William Samoei Ruto waliweza kushirikiana na ya Sakaja wakaweza kuemploy hao watu. Sasa walikuwa na employ waweze kusafisha mji kipindi kile ambapo walikuwa wanaandaa kongamano la tabia nchi, yani Climate Change Summit Nairobi, ndio uweze kuonekana mji ni msafi, alafu baada ya wiki mbili waweze kuwafuta. Surely. Hapa ndipo tunaelekea. Watu wanategemea kule nyumbani kwamba waweze kupelekewa mishahara, lakini wapi, wameweza kufukuzwa. Watakuja kutuambia tu kwamba taifa halina kazi ama taifa halina pesa. Ama okay, let's assume that watasema kwamba taifa halina pesa na ndio maana wameweza kufanya nini? Wameweza kuwaachisha kazi. Ha? Let's assume hiyo. Okay, tukiassume kwamba taifa halina pesa ndio maana wameweza kuachishwa kazi. Tumeweza kuona, mtazamaji wangu, tumeweza kuona serikali ya Kenya Kwanza imeweza kumwalika pasta kutoka Marekani akuje kuhubiri katika taifa la Kenya. Unanielewa mtazamaji wangu? Wameweza kumwalika pasta kutoka Marekani, na unajua kipindi ambapo state imeweza kukualika, watakuwa wanagharamia air ticket, watakuwa wanagharamia penye unalala, watakuwa wanagharamia chakula, na unasikia ni state imeweza kumwalika. Kipindi ambapo ndugu zetu wanaelekea kazini wanafukuzwa, alafu state inaalika pasta, state inajifanya kwamba wale viongozi ambao ni wa serikali wanajifanya kwamba wameokoka, lakini matendo yao ni mabovu. Sikiliza hapo, First Lady Rachel Ruto invites US Pastor Ben Hinn for a nationwide government sponsored crusade. Ulikuwa unadhani na kudanganya? Si umeweza kusikia, umeweza kumwalika pastor kutoka USA akuja hapa nchini kwa kongamano la crusade ambalo litaandaliwa kote nchini. Taifa litakuwa linagharamia. Of course hatujakataa maombi. Si hata hapa nchini tuko na mapasta, mtazamaji wangu. Wako mapasta wako. Mbona wanaenda kutoa mpasta kutoka USA? Hatupingani na injili ya Mwenyezi Mungu nayo, usininukuu vibaya mtazamaji wangu. Hatupingani na injili ya Mwenyezi Mungu. Mapasta wako hapa nchini wangewaweka pamoja waweze kuambia kuna crusade ambayo inaanza. Alafu waweze maybe kufuel magari yao ambayo yatakuwa wanasafiri nayo, kuliko kulipa ndege kutoka Marekani mpaka hapa nchini tena ikuje umrudisha. Kipindi hicho hicho wenzetu walikuwa wanaandamana upande wa Nairobi wakilalamikia kwamba wameweza kufukuzwa kazini. Lang'ata kuliweza kuchemka. Lang'ata kuliweza kuchemka kwa sababu wakaaji waliweza kuandamana. Hiyo kanda sitakuchezea mtazamaji wangu, iko na moto kabisa. Walikuwa wanaandamana kwa kile ambacho wameweza, mishahara yao kwa zaidi ya miezi mitatu imeweza kuchelewa. Sikiliza. Lang'ata Cemetery workers had staged demonstrations lighting bonfires while protesting over delayed salaries. Habari hizo zikaweza kutolewa na mwanahabari wa Citizen ambaye anafahamika kama Seth Olale, akaweza kusema kwamba Lang'ata Cemetery workers protesting delayed salaries. Delayed salaries. Wanaandamana mtazamaji wangu. Na unajua, wacha nikuambie hivi mtazamaji wangu, hawa ambao wameweza kuandamana Ni wafanyakazi ambao tunasema kwamba ni wafanyakazi spesheli, wameweza kujitolea, hawataki kuangalia mazingira ambayo wanachapia kazi, lakini wanataka kuchapa kazi ili mradi familia iweze kula. Umeweza kuona wameweza kuandamana hawa ambao wanafanya kazi katika upande wa makavani. Hatuwezi tukasema upande wa makaburi, tunasema makavani, mahali ambapo watu wanazikwa, Lang'ata Cemetery. Kama mtu hakukuwa na kwake ama hakuwa anataka kuchukuliwa nyumbani kwao, familia inaenda inanunua kasehemu hivi, wanachimba kaburi ama wanalipa hawa wanachimba kaburi, wanamzika. Majini hao wanafanya kazi hapo kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Wao wananyimwa mishahara yao kwa zaidi ya miezi mitatu, hawajalipwa. Shwari. Licha kwamba wameweza kuweka utofauti wa mazingira ambao wanachapa kazi, wananyimwa mishahara yao. Hii ni serikali gani? Serikali haina pesa ya kuweza kulipa wafanyakazi ambao wanafanya kazi upande wa makavani, upande wa makaburi, lakini wako na pesa ya kuweza kuhaya pasta kutoka United States of America anakuja kuhubiri hapa nchini kwa crusade ambayo itaendelea kote nchini. Umeweza kunisikia mtazamaji wangu? Unajua hapo hiyo kitu inakaa kama kitendawili kwa sababu sijaweza kuelewa vizuri. Sijaweza kuelewa vizuri kabisa. Pesa ya kuweza kuhire pastors, lakini si hizo pesa mtazamaji wangu. Unajua air ticket ni pesa ngapi kutoka US mpaka hapa? Na furthermore sio huyu mtu ambaye atakuja kuketi hapa hapa. Ni VIP. Yule mtu atakuwa na kiti, yani kiti chake, chakula iko hapo. Inaenda almost 300,000 ya kukuja na kurudi 600. Penye atakuwa nalala, chakula ambacho anatakuwa nakula, magari ambayo atakuwa nasafiri nayo. Hai, hizo pesa wangechukua kidogo waweze kufuel magari, waweze kuita mapasta hapa nchini. Tuko na mapasta wa nguvu hapa nchini, waweze kuwapea shughuli kama hizo. Alafu pesa zingine waweze kuwalipa ndugu kama hawa, mtazamaji wangu, ambao wanafanya kazi kwenye makavani, makaburi, lakini hawajalipwa mishahara yao kwa zaidi ya miezi mitatu. Surely. Surely. Lakini pesa ya kuweza kumtoa Bwana William Samoei Ruto kutoka hapa nchini kuelekea Marekani kuenda kupita pita kwa mitaa zipo. Pesa za kuweza kumtoa Rigathi Gachagua kutoka hapa nchini kuelekea Colombia zipo. Pesa za kuweza kumtoa Musalia Mudavadi kutoka hapa nchini kuelekea UK ziko. Lakini ndugu zetu ambao wanafanya kazi upande wa cemetery hamna pesa za kulipa kwa zaidi ya miezi mitatu. Ndugu zetu ambao walikuwa wameajiriwa Nairobi kuweza kufukua mitaro na hapa na pale wameweza kuachishwa kazi bila sababu. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Unaona katika taifa hili letu kuna uwazi kweli? Kama unaajiriwa leo, kesho unafutwa. Alafu unakuta kuna wale ambao wako na ajira lakini wanaenda kwa zaidi ya miezi mitatu bila kulipwa. Sema nasi, toa mchango wako wa maoni tafadhali. Iwapo kuna penye unaona nimeweza kuongea vibaya, tafadhali, sisi ni binadamu, niwie radhi. Kila ambacho nakuomba, zidi kupiga subscription, manake ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Kumbuka kwamba tunasema kwamba ni road to 40,000 subscribers, alafu kutoka hapo tuangalie mbele. Jina langu ni Mr. Eagle 8, ukipenda aka Ezra Osiemo.